Simi, and you're welcome to Lagos City, my city.
Hujambo, mimi ni Simi, mwanamuziki kutoka Nigeria, na ninataka kukuonyesha mambo yanayotuhusu.
I'm going to take you around and show you what we're about. So come through.
Twende basi.
Lagos, kitovu cha uchumi wa Nigeria. Mji huu ulio na zaidi ya watu milioni 18 ni kati ya miji mikubwa duniani. Ukitaka kulijua jiji hili, basi kwanza kuwa barabarani. Mkazi wa kawaida wa Lagos hupoteza takriban saa 5 barabarani kila siku kwa sababu ya msongamano wa magari.
I think that Lagos is I call it the city of hustlers. It drives you, that's me anyway, it drives you to just,
Ninauita mji wa wanaotafuta, unaopeleka watu mbio, mimi nikiwemo. Hata kama hupewi vitu jinsi ulivyotarajia, lazima uvipiganie.
even if things aren't handed to you the way you think you deserve, you have to fight for them.
Sidhani kama kuna watu wavivu hapa, labda wale wavivu hapa wamewazidi wenye bidii zaidi kwengineko, kwa sababu ni lazima uwe hivyo.
So I don't think there are any lazy people in this. Like even the lazy people here are like probably more hardworking than lazy, like than hardworking people somewhere else, because you have to be that way.
Nchini Nigeria, Simi anaendelea kupata umaarufu. Video yake ya hivi karibuni kwa jina One Kind imeshatizamwa zaidi ya mara milioni 1 katika YouTube. Lakini fani ya burudani ina changamoto hasa kwa vijana wa kike.
Wakati mwingine huwa hawajui wanachofanya, kuwa wanaendeleza taasubi za kijinsia.
Sometimes they don't even know they're doing it. They don't even know that they're being sexist. It's just there's a way, there's something expect and don't expect because you're a woman.
Kuna kitu kinatarajiwa na kisichotarajiwa kwa sababu wewe ni mwanamke.
And there's a way they treat you because you're a woman.
Kuna namna wanavyokutishia kwa vile wewe ni mwanamke.
And sometimes you just have to put your feet down because otherwise you're not going to get what you need.
Wakati mwingine lazima uwe ngangari, la sivyo hukipati unachotaka.
Kisiwa cha Victoria ni kati ya maeneo ya kipekee mjini Lagos. Moja kati ya migahawa ya kwanza ya Hard Rock barani Afrika uko hapa. Pia ni eneo zuri kufurahia jua linapozama, na usisahau chakula cha Kinigeria, suya, kinachotiwa pilipili nyingi.
Pepper is a part of our culture.
Pilipili ni sehemu ya utamaduni wetu.
So if it's not spicy, it's just wrong.
Ikiwa haina pilipili basi ni kosa, ila tu kama ni mkate au yai.
Unless it's bread or eggs. And even eggs, we put like a lot of pepper in that as well.
Lakini hata kwenye yai tunaweka pilipili nyingi.
So if it's not spicy, it's not right.
Kama haina pilipili basi si sawa.
No spice, not right.
Huwezi kueleza kuhusu Lagos, unapaswa kulihisi, ndivyo anavyosema Simi. Na njia nzuri ya kulihisi ni kupitia muziki. Jiji hili lilichochea nyimbo zake kadhaa kama huu.
There's a lot of Pidgin and Yoruba in the song, which is my native language.
Kuna maneno mengi ya Pidgin na Kiyoruba ambayo ni lugha yangu ya kwanza na nitaeleza maana baadaye, lakini kwanza wacha niimbe.
But I'm going to, explain it to you. Just let me do a little something. All the party where then they do for Lagos City. Yeah, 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 yeah. Kí ló ń wá kiri? Ah, Mọ́mí Yétúndé wọ́n tún lọ ìyàwó. Wọ́n fẹ́ ra gèlè lọ síbi ìyàwó. Dádì Sùlíyà wọ́n fẹ́ lọ ṣayé. Wọ́n ti dé fìlà pé ká lọ jayé. So, I'm so glad to have shown you my city, Lagos City.
Ninafurahi kukuonyesha mji wangu Lagos.
And I hope that this encourages you to come and have the time of your life.
Ninatumai hii itakuhimiza hata wewe kuja kufurahia.
Huo ndio mji wa Lagos.